Ombeni, ombeni, nanyi mtapewa. Bisheni, mtafunguliwa. Tafuteni, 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 mtaona. Bwana asema, mkiomba maombi yenu atawashindia.
Basi ndugu zangu watazamaji, ni wakati tena ambao tumechukua fursa hii kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na hivyo basi nawakaribisha nyote ili tukaweze kusikia neno la Bwana litakalo toka kitabuni cha Yeremia sura ya 29 mstari wa kwanza hata wa 13, ambapo kichwa cha habari ni mawazo ya Mungu juu ya binadamu. Kwa sababu kila wakati mahali popote ulipo Mungu anakuwazia. Na hivyo basi naomba tukaweze kuomba kwa ajili ya neno.
Bwana Mungu wetu mtakatifu, hakuna mwingine mtakatifu kama wewe. Yote iliyoko hapa duniani mingine ni miungu, na miungu hawana nguvu, hawana uwezo. Uwepo wao haupo kila mahali, na ni wewe tu tunakutambua kwa jinsi ulivyo, na kwa sababu ulituumba kwa mfano wako, unatuelezea ya kwamba unatuwazia. Na jambo hili ni jambo kuu sana kwa binadamu, kwa sababu kumwazia mwanadamu ni kumaanisha unampenda, unamjali na kila wakati hupo karibu naye. Na ndiposa sasa, Mungu wa mapenzi na Bwana wa Baba na Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba hili utuongoze mawazo yetu wakati huu ambapo tutaenda kulisikiza neno lako ambalo uliileta kwa wana wa Israeli na ukahifadhi wakati kama huu, nasi tuweze kufaidika kwa kujifunza, kujihoji na kujirudi, ili tuweze kutembea kadri ya mapenzi yako. Utusaidie kuelewa, na tunasiungama pia dhambi zetu kwako ili uweze kutusamehe, kwa sababu sisi ni wakosaji hapa duniani, na kila wakati tunapojaribu kusonga mbele, mwovu shetani anatufuruta nyuma na kujaribu kuharibu imani tuliyoko nayo. Twaomba utujenge imani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye msaidizi wetu, na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi kama vile nilikuwa nimetangulia kusema juu ya kichwa cha habari yetu ni juu ya mawazo ya Mungu juu ya binadamu. Na tunapozungumza jambo hili tunaliangalia kutoka kitabu cha Yeremia sura hiyo ya 29 mstari wa kwanza hata wa 13, ambao inatuonyesha taifa hili ya Israeli na wakati walipopelekwa huko Babeli. Na hawa walikuwa na shida wakati huo, na ndiposa Mungu akajitokeza kumtuma mtumishi wake Yeremia akaweze kuongea na wao. Ulikuwa wakati hapa duniani, wakati mwingine tukiongea mambo ya Biblia watu wanafikiria yalitendeka sijui mbinguni, hawezi kuelewa. Lakini huu ulikuwa wakati wa mwaka wa 597 BC kabla ya Yesu kusaliwa. Na hii hali ambayo wana wa Yuda walijikuta wakati huu, ndio Mungu pia anajidhihirisha kwao. Na ndiposa Mungu akamwambia Yeremia awaandikie waraka na autume kutoka Yerusalemu kwa wale walio bakia wakati wa kupelekwa huko uhamishoni Babeli. Mungu alisema huu waraka upeanwe na nakala kwa watu tofauti tofauti, hili hiwe wazi, ieleweke, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Na ndiposa akamwambia Yeremia akiandike huu waraka ili awapelekee wale waliopelekwa wakiwa mateka, wapewe nakala yao, na kwa makuhani ili waweze kujua hakika Mungu anasema nini, na kwa manabii wa wakati huo ambao pia wakati huo walikuwa wameibuka manabii wengi wa uongo, na kwa watu wote waliosalia huko baada ya kuchukuliwa mateka na wale waliopelekwa mateka. Kwa hivyo huu waraka Yeremia aliwaandikia wote waweze kujua. Ni sawa kusema ni kama waliandikia ulimwengu wote, ambao wakati huu ni wakati wa Nebukadreza. Wakati huu Mungu anatumia taifa ambao alimchi yeye kwa kumkitumia kama chombo cha kuwahukumu wana wa Israeli waliokuwa huko Yuda kwa sababu ya kutokumtii Mungu.
Kutokufuata sheria zake na kutokumwabudu kwa njia inavyowapasa wakati ule. Walikuwa wamemwacha, na ndio sababu Mungu akawaadhibu. Kwa hivyo aliwaadhibu kwa sababu aliwaachilia wachukuliwe mateka, wapelekwe nchi ya Babeli. Na ndio sababu tunaona mstari huo wa 4 ya kwamba chanzo na shida kilikuwa kutokumtii yeye. Na hapa Biblia inasema kwa sababu Mungu ndiye aliyewapeleka mateka. Mungu ndiye aliwapeleka mateka. Kwa hivyo sio uamuzi wa watu wa Babeli, sio uwezo wao uliowapeleka wana wa Yuda huko uhamishoni, lakini ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anasisitiza katika waraka huu ya kwamba yeye ndiye anayekubali mambo haya mabaya yatendeke. Kuchukuliwa mateka ni jambo lilikuwa la aibu kwa wakati huo kwa taifa ya Yuda. Na hiyo aibu yote Mungu alikubali. Kwa nini? Kwa sababu walimuasi. Jambo la pili, kuchukuliwa mateka sio kumaanisha walichukuliwa kwa upole. Walilazimishwa, walichapwa, wengine waliuawa. Ilikuwa vita kuwachukua vijana walio na uwezo na nguvu za kiafya na za kiakili, za kimwili, kama vile tunavyoona wakati kama huu wakati mwingine walipowachukua Danieli, walipowachukua akina Shadrach, Meshach, Abednego, hawa vijana wa aina hiyo walichukuliwa. Kwa hivyo Mungu anasema hata hivyo, wakati huu anasema ni yeye ameamuru ili aweze kuadhibu hilo taifa. Kwa hivyo huu ni wakati wa shida kubwa sana. Na hivyo basi, kwa sababu alikataa kumnyenyekea Mungu, akakubali wapelekwe wakiwa mateka. Shida hapa wakati huu anapoandika huu waraka ni kwamba hawa manabii wa uongo walikuwa wanawatabiria wengine, wanawaambia ya kwamba ni kwa muda kidogo tu mtarudi, na wanawaahidi mambo ambayo yalitoka vinywani mwao, lakini sio kinywani cha Mungu. Na ndio sababu Yeremia aliamuriwa na Mungu ili aweze kusambaza huu waraka, na kwa sababu yeye alijua hata Yeremia kabla ya kufahamishwa jambo hili lilikuwa pia limefahamishwa Danieli ya kwamba wakati huo wakienda wakiwa mateka watakaa miaka 70. Kwa hivyo huu ni hukumu juu ya taifa hili la kuwa mateka na kuwa watumwa kwa miaka 70. Ni sawa na hukumu kutolewa na kuamriwa kufungwa kifungo cha miaka 70. Lakini katika mstari huu wa 5, mambo haya ambayo tunayaona walioyatenda, tunaona ya kwamba Bwana awaamuru akiwaambia, jengeni nyumba mkae ndani yake, kapande bustani mkae na mkale matunda yake. Huu mstari unatufundisha nini? Mungu hapo ndio anaanza kudhihirisha yale mawazo alionayo juu ya wana wa Israeli. Ijapokuwa ni wamemtendea dhambi, ijapokuwa walimuasi yeye, lakini hata hivyo anawapenda kwa sababu ni watu wake wa agano. Na ndiposa anawaambia, tulieni, mambo hayo yote yako kwa muda yatapita, lakini mtakaa miaka 70 huko nchi hiyo ya ugenini. Na ndiposa aliendelea katika waraka kuwaambia kupitia kwa mkono wa Yeremia ya kwamba hata wakiwa kule baada ya kujenga manyumba, wajenge nyumba nzuri wakae, kwa sababu yalikuwa ni kinyume cha vile manabii wa uongo walikuwa wanawatabiria. Oeni wake mzae wana na binti. Kawaambia hata msiseme hati mtasimamisha Maisha. Hapana. Mungu ndiye anatuwazia na anawaambia mkiwa huko muendelee na kuwaoza binti zenu, vijana wenu, na wakawaambia waendelee kuzaana ili waweze kuongezeka. Kwa hivyo Mungu anawaambia maisha yaendelee, wakiendelea kutumika kifungu, lakini maisha yaendelee. Kwa hivyo wakati hata shida zinazotukumba kama wakati wa coronavirus, tunajiona ni kama Mungu ameenda mbali nasi. Hayo maandiko yanatukumbusha ya kwamba Bwana yuko karibu nasi. Bwana yuko karibu nasi na anatuwazia mema. Anatuwazia mema kama vile alivyowazia wana wa Yuda vema. Na ni katika waraka huu tunaona katika mstari huo wa 7 ya kwamba kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Na Biblia iko wazi hapa ya kwamba mateka waliochukuliwa wakati huu wa 597 BC, ya kwamba hayakuwa mapenzi ya mtu, yalikuwa mapenzi yake mwenyewe ili aweze kuadhibu. Na ndiposa tunaona huo mstari wa 7 anawaambia mkaombee kwa Bwana. Yaani ule mji, kila group ilipochukuliwa, kila mtu mahali anapoenda, akiwa mateka, akiwa mtumwa, aombee huo mji huwe na amani. Kwa maana katika amani yake, sio kwenda huko na kufuruka vita, sio huko na kuhitaji hati tunataka uhuru wetu na turudi nyumbani. Wangekosea, wangeanza mapinduzi, na hayo mapinduzi yangewaharibu zaidi, kwa sababu pia Nebukadreza na serikali yake wangewaadhibu zaidi kwa kupitia mkono wake wa kivita uliokuwa na uwezo mkubwa na kuwaangamiza. Kwa hivyo Bwana anawaambia tulieni, msilete fujo mkiwa huko, lakini jambo la kwanza muombe kuwe na amani. Hii amani sio ya kwao peke yao, lakini anawaambia ombeni hata wakati huu Babeli isije ikaingia kwa vita na taifa ingine lolote, kwa sababu vita ikitokea nje na kuingia huko Babeli, pia hawa wataadhibika, kwa sababu wengine watakufa, wengine wataumia, wengine watakosa wale matajiri waliowaweka, na hivyo basi shida na taabu itaongezeka. Lakini hapa anawaambia ya kwamba ombeni na mtafute amani, ili hawa mji huo ambao mmechukuliwa mateka ukiwa na amani, anawahakikishia pia wao watakuwa pia na amani. Na hapa tunaona matumaini ya wakati wa shida. Mungu hawezi kutusahau. Mungu anatukumbuka. Mungu pia anaelekeza mawazo yetu. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya binadamu. Mungu anatufikiria kwa neema. Anaonyesha ule upendo wake ambao unajaa neema na rehema na faraja. Na hivyo ndivyo anawafanyia wana wa Israeli wakati huu wa shida, na shida yao ni ya kuchukuliwa mateka. Anawaambia katika waraka huo na mstari wa 8, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabasiri wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msikilize ndoto zenu mnazootesha. Hapa Mungu anasema kumbe wakati kama huu ni sawa na wakati huu wa corona. Ukiangalia katika social media unaona habari nyingi. Watu wengine wamehangaika, wanasema na wanasema mambo ambayo hatuwezi kuyakubali kwa haraka, kwa sababu wanatabiri huu ndio wakati wa Antichrist. Antichrist wanatabiri, wanaanza kuona nchi zenye uwezo sitaungana kuwe na dini moja. Wanaona huu ndio wakati ambao serikali pia itaunganishwa na iwe na mwelekeo mmoja na umoja wa kimataifa. Mambo kama haya, na hasa sana haya mafundisho Ya kwamba wakati huu ni wakati wa Antichrist, hiyo ni upotofu, kwa sababu hawa manabii Mungu anawakataa, na alichukua tu akachagua mmoja wao ambaye ni Yeremia, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Yeremia alienda kadri na mapenzi ya Mungu. Yeremia alifuata sheria za Mungu na alimtafuta Mungu kila wakati na alitembea katika nuru. Kwa hivyo haya yote yakamfanya Yeremia akawa tofauti. Tofauti yake Yeremia, hata alikuwa anasoma pia scriptures, na ndiposa akaelewa ya kwamba hii miaka bado wataendelea kuwa mateka kwa miaka 70. Na ni katika hata wengine wanasema oh, nimeota. Wengine siku hizi wameanza kusambaza ndoto zile wameotea ulimwengu na Kenya juu ya mambo yale ambayo yanatokea. Wanasema corona, hii corona, na wanatafsiri hivi na vile. Kwa hivyo wakati kama huu sio kwa ajili ya ndoto wala kwa ajili ya wabasiri, walakini kwa ajili ya upendo na neema za Mungu ndiye atatuondolea wakati wake ukifika. Tusitie watu hofu, tusitie watu shaka, waone ya kwamba ni kama wakati umeisha na dunia inaisha. Tufuate ishara Yesu Kristo aliyotoa yeye mwenyewe, kwa sababu aliongea juu ya ishara kabla ya kurudi kwake, hata wakati wa dhiki kuu, sio wakati huu ambapo tuko hapa duniani. Kuna mambo mengi hata kabla Antichrist haja kuja. Kwa hivyo hawa watu wa aina hiyo na manabii na walimu na makuhani walikuwa wakifikiria jinsi hivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Ndipo Mungu anawaambia mstari wa 9, kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Ndoto nyingi, mambo mengi ya kutafsiri, Mungu hakutuma yeyote. Lakini sisi kama Wakristo na kama wakati huo, ni lazima tujiadhare na mambo ya uongo na mambo yasiyo na msingi na mambo ambayo inaweza kuleta kiwewe na kutokuwa na matumaini katika watu wetu. Korona ina wakati wake, lakini je, Mungu anaonyesha nini? Sawa na wakati huu wa kuchukuliwa mateka, ulikuwa mgumu, ulikuwa na shida, lakini naye Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kufanya nini? Kwanza kusikiliza sauti yake. Waraka huu unamaanisha na kusikia yaliyo mapenzi na mipango yake Mwenyezi Mungu, na wakiifuata atawaponya. Nasi hapa wakati huu ni lazima tujue ni kwa muda ule Mungu yeye mwenyewe ameweka, lakini anatufundisha tujue nini. Wao walijua walimuasi Bwana, wao walijua walienda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini sasa wakati umefika, naye Mungu kupitia kwa Yeremia anatoa akili zake wazi ili waweze kuelewa na wazo anaowawazia. Na wazo Mungu anaowazia watu wake huwa ni wakati unaofaa ama wakati usiofaa. Na ndiposa mstari huo wa 10 tunaona, maana Bwana hasema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajia ninyi. Huu ni mstari wa matumaini. Anawaambia mtakaa, lakini huu muda ukiisha, huu muda wangu wa kuadhibu ukiisha, nitawajea nyinyi. Maana yake atawarejea wakati huo wa hukumu na kulitimiza neno lake njema hanalo wawazia. Kwa hivyo mstari huo wa 9 unatuonyesha Mungu katika mawazo yake anatuwazia mema, hata baada ya hiyo dhiki, baada ya hayo mateso, baada ya kukaa uhamishoni kwa miaka 70, anasema baada ya miaka 70 nina mipango miema kwenu, Na hivyo basi nitawajilia. Anasema atatujilia. Hata sisi wana Kenya atatujilia. Sio sisi tutamuendea, kwa sababu ya ile neema ya Mungu, kwa sababu ya ile compassion ya Mungu, kwa sababu ya ile agape ya Mungu. Basi ataturejea na atakuja kwetu ili kuleta ufunuo wa ni kwa nini ametuachilia wakati mgumu na wakati wenye dhiki kama wakati wa leo. Na anasema akiwajia wana wa Israeli, akiwarejea ama akiturejea, ataturudisha mahali petu. Mahali petu inamaanisha where we were in our social life, economically na spiritually. Ataturejesha kwa sababu baada ya hukumu hauna hatia tena, atatuhesabia haki mara ya pili bure, na atachukua wadhifa wake kama Mungu, kwa sababu tumemaliza kifungu cha miaka hiyo 70, na wakati umekuja, na huo wakati ni wa kuendelea, na ndio sababu anasema katika mstari wa 11, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Maana ninayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana. Kumbe wakati huo wote kabla ya kuchukuliwa mateka aliwawazia, akaona hawa watu wanahitaji kuadhibiwa, akawaadhibu. Na anajua hii miaka 70 nimewaweka mikononi mwa watu wana wa Babeli, ikiisha nitawarejea, na nikiwarejea niwatawarudisha mahali pao, hata mahali kwao kule nchi yao, awarudishie mashamba yao, awarudishie mafuno yao, awarudishie kila kitu ambacho wanahitaji katika maisha, kwa sababu hicho kifungo cha miaka 70 itakuwa ni wakati wa wao pia kujitakaza, kwa sababu walikataa na kumwasi Bwana. Ni mawazo, anasema ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. Hata wakati Mungu anatuadhibu na shida zikiingia na kukiwa na mapigo kwa taifa ama kwa mtu binafsi, sio ya kwamba Mungu atutakii mema. Anasema hata wakati kama huo anatutakia amani, wala sio mabaya. Kwa hivyo wakati tunapoona mambo mengine yakitujia, tunaona kama Mungu ametuacha, ni kama Mungu amekasirika kwa ajili yetu. Hapana, anataka tujirudi, na pamoja na kujirudi anatutakia amani baada ya kujirudi, kuwapa ninyi tumaini. Anasema hivi, ana mawazo ya kuletea watu wake tumaini, kwa sababu hata wakati kama huu tuna matumaini, na matumaini kwetu sisi watu wa Kenya ni kwamba na ulimwengu wote, hivi karibuni, sio muda mrefu, ataturejeshea ile amani na yale maisha ya hapo awali, na atatuokoa kutokana na dhiki hii ya korona, kwa sababu wakati na mwisho wa ile siku yeye mwenyewe ametenga, ataondoa na atatembea pamoja nasi. Kwa hivyo watu wetu Kenya na dunia mzima tuna matumaini, kwa sababu baada ya kila tukio mbaya kwa binadamu, ili ambayo imekuja kwa sababu ya hukumu ama kwa sababu tumemwasi Bwana kwa njia hii ama ile, anasema tu yeye anatuwazia mema, matumaini yake kwetu siku zetu za mwisho yatakuwa ya matumaini makubwa. Yaani yeye anasema ako na mipango. Ni sawa na kusema niko na mipango, ninajua baada ya shida hii, baada ya kutumika kifungu hiki cha miaka 70, nitawaondolea shida zote na kuwarejeshea amani, kuwarejeshea ule upendo wangu na kuwarejeshea maisha yaendelee yenye furaha.
Na ndio sababu aliwaambia hapo katika mstari wa 5 na 6 ya kwamba wakati wa miaka 70 msikose kuamka asubuhi na kufanya kazi, mjenge nyumba, mpande matunda. Na mimi pia nawaambia hata wakati wa corona, toka nenda shambani, nenda ukafanye jambo la muhimu, kwa sababu uko shambani ukiwa peke yako una keep distance, hata kama ni ya kilomita 1, na ufanye kazi. Wakati huu baada ya corona, kuna wengine wataamkia kuwa maskini zaidi kuliko vile walivyokuwa, na kuna wengine wataamkia kuwa matajiri kwa sababu mipango yao pamoja na hii shida wameiweka vizuri na wamejiandaa vizuri na wameona opportunities. Kuna opportunities nyingi wakati huu ambapo corona pia ikiendelea na kutuhangaisha, lakini inaonekana na wale ambao wanamcha Mungu, wale wanaofungua macho yao, na kama sivyo mambo yote yataenda kando na vile tunavyofikiria. Ili sisi tujinyime, kwa sababu tunasema tunangojea Mungu, tuendelee kuomba na kuomba, lakini Mungu akileta ufunuo wa opportunity, wewe unafanya nini? Msikome, mashamba yetu yaonekane utofauti na ile kazi tunayofanya tuifanye kwa bidii, tukijua huu muda wetu ni mfupi sana, sio miaka 70. Wale wanaendelea kuoana waendelee, hata harusi kama ni ya watu wawili, watatu, watano, 10 ni sawa. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hili hata mambo kama haya yakitokea katika kila taifa, hata katika kwa mtu binafsi, wachukue hatua ya kwenda mbele. Na ndio sababu Mungu anatuwazia mema, anatutakia mema, anataka tusonge mbele. Mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita. Wakati huo baada ya 70 years atawafanya mioyo yao. Mungu ndio ufanya kazi ndani ya mioyo yetu kumgeukia, na kama tutamtafuta, kama vile tunasoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na 13 na 4, inasema tukinyenyekea na tukitafuta uso wake na tukiomba, ati yeye ni mwaminifu na atatusikiza dua zetu. Kama tutaenda kumuomba, anasema Bwana atatusikiliza. Aliwaambia wakati ule na aliwaambia wakati huu wa wana wa Israeli wakiwa Babeli ya kwamba wakimtafuta, lakini lazima kuwe mambo mawili: kunyenyekea. Na mahali kuna nyenyekea kuna kutubu, na mahali kuna kutubu kuna kuomba, na mahali kuna kuomba kuna kutafuta uso wake. Na hapo katika hali hii anasema mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hivyo wakati huo wote wana wa Yuda, wana wa Israeli waliokuwa huko Babeli, eti wakimtafuta na mioyo yao yote, ni kama taifa yote ikitubu na kumgeukia Bwana, atawasikiliza, anasema Bwana. Wakati huu kama vile nimetangulia kusema, wakati wa corona, Bwana wa majeshi, Mungu muumba na Baba wa Bwana wetu anatuwazia mema hata sisi. Kwa hivyo tusione kama ametusahau, kama Hawa anatukumbuka. Tuna dhiki, lakini ana mpango mwema kwetu. Na kama vile Isaya anavyosema katika kifungu cha 26 mstari huo wa 20 ya kwamba quarantine ni ya muda na itapita, na baada ya kupita atawatia watu wake nguvu. Hivyo ndivyo tunaamini ya kwamba, na ndiyo pia aliwaelezea hawa waliokuwa uhamishoni ya kwamba hatawatia nguvu, kwa sababu alitaka wawe na matumaini, akawapa matumaini. Huenda tumemkosea Mungu hata sisi kama taifa. Ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kuomba, na katika maombi yetu sio kulaumiana, lakini ni kutubu na kutafuta ni wapi tumekosea Mungu.
Na tumshukuru kwa sababu mahali tumefika pia ni kwa uwezo na nguvu zake. Kuna mataifa mengi yameathirika zaidi, lakini hapa kwetu ni kionjo. Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu wewe uliona Mwafrika ni mnyonge na ukasimama naye, sio kwa ajili ya uwezo wa serikali yetu, lakini kwa uwezo na nguvu zako, na tunakutumaini. Baada ya kila hukumu hapa duniani, kwa ajili ya upendo wake mkuu, atuhakikishia mawazo alionayo kwetu ya amani, ufanisi, na yeye mwenyewe anasema niko pamoja nanyi wakati wote. Hata Yesu Kristo alituahidi kama kanisa, wakati wote atakuwa pamoja nasi hata wakati wa mwisho wa dunia. Tunaposema hivi, ninasema kama vile Yesu Kristo mwenyewe alitufundisha sisi wa Kristo katika Mathayo 7 mstari wa 7. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni. Ni kwa nini watu wa Kenya tusizidi kuendelea kuomba? Na hakika tutapewa tunachomuomba Mungu. Watu wengine wanadharau, watu wakubwa, matajiri, watu wenye uwezo wamedhihirisha wakati kama huu ni wakati wa kudharau watu wa dini, na wanaonyesha madharau kwa njia moja ama lingine. Bwana asema ombeni, kwa sababu hao wanaodharau ni wale ambao hawaamini juu ya nguvu na uwezo ulioko katika maombi. Anasema tafuteni, tafuteni. Tunatafuta nini? Tunatafuta suluhu ya jambo hili na tutalitafuta kupitia kwa maombi, na anasema tafuteni nanyi mtaona. Kwa hivyo katika hayo maneno yaliyotoka kinywani mwa Yesu Kristo mwenyewe yanatutia nguvu, kwa sababu tunapoomba kwa imani tunatarajia kuyaona matunda yake hivi karibuni. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama tunaona milango ya baraka imefungwa, tubishe, tuzidi kuendelea kubisha na tutafunguliwa. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi watu wa Mungu tuko na matumaini makubwa, kwa sababu wakati wa shida Bwana wetu ako pamoja nasi. Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, anayeamuru kila kitu hapa duniani, hata na nature na kila kitu. Huyu ndiye mkuu peke yake, na ndiyo tunamtumaini wakati kama huu, ili kwa sababu kanisa linaomba au uweze kusikia maombi yetu na tupewe tunachoomba. Wakati huu ni wakati wa kusimama imara na kutii waraka wa Mungu. Waraka wa Mungu unatuelekeza kutubu na kuomba. Waraka wa wana wa Yuda wakati huo, wakati wa Babeli, walikuwa pia waelewe wazi ni kwa nini, na Mungu anakawaonyesha ya kwamba ijapokuwa anawaadhibu hawachukii, anawapenda. Upendo wa Bwana ungali pamoja nasi. Upendo wa Bwana ni wa milele. Upendo wa Bwana hauna kiasi. Upendo wa Bwana ni wa ajabu, na ndiyo sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu, kwa sababu ya huo upendo mkuu. Bwana abariki neno lake na atusaidie tukiwa na matumaini ya kwamba Bwana anatuwazia yaliyo mema. Na tuombe. He Bwana wetu, Mungu muumba na muhifadhi wa maisha ya watu wako hapa duniani, unatuhifadhi kwa sababu una lengo na kusudi kuu kwa maisha ya kila mmoja, wazee, vijana na watoto. Pia unatuwazia pamoja kama taifa na unatuwazia kama individuals. Na ndio sababu tunakushukuru tunapoelewa ya kwamba hata wakati mgumu kama huu sio wakati wa kukulaumu, ni wa kukutolea shukrani na kutafuta uso wako na kutafuta ni kwa sababu gani jambo hili linatokea ulimwenguni kote, lakini sio taifa hili peke yake, lakini kwa sababu hata huu ugonjwa umefedhehesha sana mataifa yenye uwezo mkuu, matajiri wenye uwezo mkuu.
Kwa sababu hakuna wa kusazwa. Kila mmoja ni lazima ajue anastahili kunyenyekea mbele zako, kwa sababu ungetaka dunia hii yote kuikunja, unaweza, kwa sababu iko mikononi mwako. Dunia hii unaweza kuiondoa na maisha yake kuimaliza tu, lakini hakuna tajiri wala taifa lenye uwezo litasimama mbele yako, kwa sababu wewe peke yako ndiyo Mwenyezi Mungu, ndiye unaitwa kwa jina hilo Mwenyezi Mungu, kwa sababu uwezo na nguvu zote ziko mikononi mwako. Endelea kutuonekania wale ambao wameathirika sana wakati huu kwa sababu ya njaa. He Bwana, twakuomba hili utuletee chakula kutokayo kwako na kwa njia unaoona inatufaa, na wale ambao pia hawana matumaini waweze pia kupata matumaini, na katika shida zote, e Bwana, utuondolee. Na kwa sababu unasema utatutia nguvu baada ya kila jambo, tunaamini jambo hili na janga hili likipita, utatutia nguvu kama taifa, utatutia nguvu kama watu binafsi, biashara zetu zitaibuka, mashamba yetu yataibuka, na kila life itaendelea na itakuwa ya salama, kwa sababu tunatafuta amani wakati huu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba, amen. Basi tumefika mwisho wa mahubiri yetu ya siku ya leo, lakini ningetaka kuwakumbusha wapendwa, hata hivyo tukiwa na hayo matumaini, tuonyeshe kufuata sheria, kwa sababu Minister of Health wametuletea mikakati na wakaweka mikakati ya kunawa na pia kutumia ile ndawa sanitization, na pia kukaa kando na kufunga mask. Tusisahau, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anavyosema, ili tuweze kujiokoa. Kuna ile mikakati Mungu na mbinu analeta kupitia kwa watu viongozi, na ni lazima na sisi pamoja na kuomba. Wale tulikuwa tunaomba, analeta sanitation, analeta mask, pia ndawa itakuja. Naye Bwana anaweza kuondoa ugonjwa huu in a mysterious way, na anaweza kwa sababu yeye ni mwenza wa yote, na taifa letu na nchi yote itarejea ile amani na ule ufanisi waliokuwa nao, na zaidi ya hayo Bwana atatuweka juu. Asante sana. Bwana aendelee na kuwabariki.
We ukiwa na shida rafiki ya kukosa wokovu, we ukiwa na shida za kijamii, we ukiwa na shida ya kukosa kazi, we ukiwa na shida ya kukosa Bwana, we ukiwa na shida ya kukosa amani.
Tukiomba, tukiomba imani. Tukiomba, tukiomba imani.
Jamii.
Baba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa kazi,
Baba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa mke,